Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview, na leo niko na moja kati ya mtu mashuhuri sana na mtu ambaye asilimia kubwa anakubalika, lakini siku zote mtu anayekubalika pia akosi watu wanaomkataa. Ndiyo ambaye tumemfuata leo na tunataka tuzungumze naye mawili matatu tuweze kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Mimi langu jina naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Karibu sana tuweze kujumuika kwa pamoja.
Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Yeah, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe nabii.
Amina, amina. Bwana asifiwe na wewe pia.
Amina. Kwa watoto wa 2000 wanaweza wasijue sana hii lakini kwa wale wa 90 huko wanajua kwamba Bashando alikuwa ni mwimbaji mzuri sana wa gospel hip hop. Tuambie uliswitch vipi kutoka kwenye gospel huko kuimba mpaka sasa hivi umekuwa nabii?
Unabii si swala la kuswitch, kwa sababu hata nyimbo zangu za gospel hip hop ulikuwa ukizisikiliza zilikuwa zina utume na unabii ndani yake. Actually mmoja kati ya yani mimi ni miongoni mwa waimbaji wa gospel hip hop ambao walisababisha gospel hip hop ikubalike. Kwa sababu zamani tulikuwa tuna usela mwingi, kuvaa vilemba, kuiga maisha ya Wamarekani na kadhalika. Lakini mimi nilikuja kuweka message, yani unahubiri ndani ya mziki. Sasa ilikuwa ni swala la muda tu, na wakati naimba nilikuwa nahubiri kwenye mashule, pia naimba gospel hip hop. Nilikuwa nahubiri kwenye mashule, nilikuwa nahubiri kwenye makanisa wanaoniamini wakinipa nafasi. Lakini kilichobadilika ni kwamba sasa hivi nimewekeza nguvu kubwa sana kwenye kuchunga na kuhubiri, alafu mziki na ufanya mara moja moja. Sasa sababu iliyonipelekea hivyo ni majira. Majira yakibadilika na wewe unabadilika automatically, hata kama ulikuwa hutaki kubadilika. Sasa majira yalibadilika. Bashando nayemuongelea mwana hip hop wa kipindi kile alikuwa ni mtu mwenye miaka 20 na 10 na saizi ni baba wa miaka 40.
Yeah, by the way, hongera sana. Mwaka 2024 nilikuwa naona una ule utaratibu wa kuwaombea viongozi. Sawa? Ikaendaenda baadaye nikaona kwa wasanii, nishawahi kuona ukimwombea Diamond, sijui Zuchu, akina nani hivyo. Lakini moja kati ya matokeo makubwa ambayo mimi siku ya kwanza naona waziri mkuu anatangazwa nikakukumbuka sana. Ebu kwa yule ambaye anakutazama niambie ulipata shauku gani au kitu gani kilikupelekea mpaka ukafanya hivyo? Na kwa nini kama umesitisha tena lile zoezi siku hizi sioni?
Kwanza kabisa sijasitisha. Wiki kama mbili zilizopita, wiki tatu kama sikosei, nilikuwa namuombea Kigwangalla,
Na wakati huu ambao hana nafasi yoyote serikalini, ndio tunaenda kumkumbusha Mungu ile hoja. Mungu ulisema tumuombee arudi kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii.
Hamis Kigwangalla aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii. Tumemwombea hapa kanisani na video ipo. Bado nawaombea tu. Mimi ndio wito wangu. Wito wangu ni kuombea viongozi, kuombea nchi. Na kuna kipindi fulani Mheshimiwa Mbowe alikuwa gerezani. Alikaa muda mrefu sana, nikatangaza maombi ya kumuombea. Kipindi hicho niko Kibaha. Niliomba wiki tatu baada ya kuomba aliachiwa gerezani. Umeelewa? Kwa hiyo ni msukumo huwa naupata ndani kama wito. Sasa tukija kwa upande wa viongozi wa serikali, nilimwombea Makonda. Kwanza Makonda niliwahi kumwandikia, sasa mimi na yeye hatuko karibu. Sina namba yake. Sasa nikiwa sina namna ya kukufikia, mimi nakufuata kwenye mtandao wako hata kama ni kwenye comment. Kuna kipindi alikuwa yuko kimya sana. Hana cheo chochote, hana nafasi yoyote. Nilienda nika comment kwenye Instagram yake baada ya kutoka kwenye maombi ya mkesha. Mungu akaniambia anamrudisha kwenye nafasi. Nikamwambia Mungu anaenda kukurudisha kwenye nafasi yako, lakini kuna kitu A, B, C, D, badilika. Niliandika pale. Watu kama kawaida wakatoka wakanishambulia.
Baada ya kama mwezi mmoja au miezi miwili, Makonda akarudishwa akawa katibu mwenezi. Umeona? Sasa the same feeling ambazo naamini ni sauti ya Roho Mtakatifu ndio ilinishika pia hiyo, akasema nimuombee Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu kwa sasa. Sasa miongoni mwa viongozi ambao siko nao karibu kabisa kutokana na mazingira yake, watu wengi ambao walikuwa wako sijui alikuwa karibu yake, walikuwa ni watu ambao mimi na wao hatuivi. Kwa nilikuwa najua huyu hata nikikaa naye karibu huyu lazima atapewa comment mbaya. Kwa nikawa najaribu kumuavoid. Lakini siku moja nasikia msukumo, muombee, muombeni, muombee awe waziri mkuu. Basi nikaomba na mimi nikatangaza. Nilivyotangaza ile tangazo likaenda viral, wenye kutukana walitukana. Viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama walinipigia, lakini hawakuniita, walikuwa wananihoji tu kwa njia ya simu, imekuwaje kuwaje, nani kakutuma. Hata yeye pia nadhani ilileta sintofahamu kwake mpaka akakanusha kwenye mtandao wake kwamba hajanituma, hana taarifa wala hahusiki. Ila nirudi pale pale kwenye mtandao wake nikamwambia na nisamee kwa hichi kilichotokea, lakini kwa kuwa ni la Mungu, sisi tunazidi kuomba na litafanyika. Na kweli ikaja kufanyika. Na alinipigia simu siku moja. Alinipigia simu akashukuru, na aliniambia tu kwamba unajua nyie manabii mnaona mbali, lakini sisi wanasiasa hatuoni kama mnavyoona nyinyi. Kwa hiyo yale yote ambayo yametokea tusameheane. Sikuwa na kanusha unabii, lakini mazingira uliotoa unabii alikuwa ananiweka mimi kwenye hatari, nikamuelewa. Na ni kiongozi mnyenyekevu sana. Niliongea naye almost 1 hour, nadhani niliongea naye lisaa lizima, tukacheka tukafurahi. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuongea naye, ingawa tunakutana naye sehemu nyingi. Hata kipindi cha Sekeseke nilikutana naye hapa Temeke, nikawa namkwepa sababu alivyokanusha ile ilinitisha kidogo. Kitu tuliongea naye na bado tunamuombea Mungu amsaidie atimize majukumu yake vizuri, kwa sababu naamini ni kiongozi aliyewekwa na Mungu hapo. Sababu kama mwaka mmoja kabla tumeomba awe kwenye nafasi hiyo na mwaka mmoja baadaye ameingia kwenye nafasi hiyo, hauna namna ya kupindisha kusema kwamba huyu sio kiongozi aliyewekwa na Mungu. Na tumuheshimu sana, kuna makubwa sana Mungu atafanya kupitia huyu mtu.
Safi sana. Moja kati ya watu ambao mwanzo nilikuwa naona unawazungumzia vizuri sana ni pamoja na baba yangu IPM. Kwa
Endelea na swali lako.
Vipi mwenendo wa baba sasa hivi unauzungumziaje? Bado upo kule kule kwa kuweza kumzungumzia vizuri na kumwekea mguu, yani watu wasimpige mawe, au kuna mabadiliko yoyote? Maana sasa hivi naona mambo ni moto.
IPM bwana ni kijana ambaye anajituma, napenda upambanaji wake. Kwanza sio rafiki yangu kabisa, sijawahi kuonana naye hivi uso kwa uso kabisa.
Ila ulikuwa una
Yaani namuona tu kwenye mitandao tangu zamani. Unajua IPM amefungua kanisa kabla yangu miaka mingi. Kwa hiyo namfahamu tangu zamani. Tumewahi kukutana, tunapishana kwa mbali Mlimani City, lakini si rafiki yangu kwanza. Hatujawahi kupigiana simu. Of course mimi nimewahi kumpigia simu kama mara mbili hakupokea, ila mke wake nimewahi kumpigia simu akapokea, na nilikuwa ninamtia moyo kutokana na mafunuo alionayo. Lakini sasa IPM nadhani kuna mahali amefika ni kama amevuka mpaka. Yaani Mungu anapotuita uwaga anatupa masharti fulani. Sasa kwa mfano Yohana Mbatizaji aliambiwa avae singa za ngamia, ale nzige na asali, alafu akae nyikani. Sasa ingetokea huyu Yohana Mbatizaji umaarufu umezidi, alafu akaacha kuvaa zinga za ngamia, akaacha kukaa nyikani, akaacha kula nzige na asali. Kwa hiyo umaarufu ungemzidia Yohana Mbatizaji, alafu akaacha kula nzige na asali, akaacha kuvaa mavazi ya singa za ngamia na akahama nyikani. Aseme bwana, saizi nafatwa mpaka na maaskari huku, nafatwa na watu wakubwa, ngoja nitafute sehemu ya heshima. Yani angekuwa amevuka mpaka wa Mungu na huduma yake ingekufa. Sasa naona IPM ndio anapoelekea huko, ni kama anavuka mpaka, sababu ana uwezo wa kujiita jina lingine lolote. Anaweza akajiita mhamasishaji, anaweza akajiita motivation speaker, anaweza hata akajiita nabii wa uongo, hakuna mtu atamuongelea. Lakini kama amesimama kwenye position ya nabii mwenye kanisa, vitu anavyovifanya kwa sasa hivi sio sawa. Haiwezekani ukakaa unafundisha kila siku watu kupiga show, unafundisha makafara, yani unafundisha uchawi na ngono, umeelewa? Alafu unajiita nabii. Kwa kweli nilikuwa nampenda IPM na nilikuwa ninamfuatilia, lakini sasa hivi nimekuwa na uzito mbaya zaidi. Kuna siku ametangaza kwamba hakuna, yani siku ya mwisho kiama ni kukosa hela. Yani ni upotofu kabisa anaufanya yule bwana mdogo. Kwa mimi naweza nikasema IPM kwa sasa amelewa makofi, kunyoshewa vidole, umaarufu umemjia kabla hajajiandaa. Unajua kuna kuandaliwa, wenzetu kule wana namna fulani ya kumwandaa mtu kuwa maarufu. Sasa yule amepata umaarufu kabla ya kuandaliwa, ndio maana anafanya vitu ambavyo sio tu vinamshusha ila vinamchafua. Na nikuhakikishie, kwa hichi anachokifanya, siku akianguka sio rahisi kuinuka tena, kwa sababu fanya vyote lakini usicheze na Mungu. We nabii wa Yesu, hatukusikii ukimtaja Yesu. We ni mbinu za watu kupata utajiri, tena mbinu zenyewe unaweka za kiganga kabisa, sijui tutoe kafara, tufanye hivi. Mbinu unazosema mara oh, mke wangu nikimpa milioni 3 ananivulia nguo. Watu wameenda kanisani kusikiliza mahubiri, umeelewa? Watu hawajaja kusikiliza namna gani unafanya ngono na mke wako. Kuna watu unawakosea heshima, kuna watu wazima mule. Watu wanataka kujua nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu, umeona? Watu wanataka kujua wanafunguliwaje na vifungo, umenisoma? Kwa hiyo mimi naweza nikasema ana nafasi ya kujirekebisha, lakini kama shingo yake itakuwa ngumu akaishupaza, huko mbele Mungu mwenyewe ataivunja hiyo shingo. Yaani Mungu atavunja kiburi chake. Na sio yeye tu, hata wahubiri wa aina yake hao ambao wanahubiri ngono sana, mahusiano sana. Ngoja nikwambie my sister, swala la mahusiano halinaga mwalimu. Ndio maana hata walimu wa ndoa na mahusiano wengi ndoa zao zina matatizo. Umeelewa? Sasa kama wewe unafundisha mahusiano, kwa nini usianze na wewe kuitengeneza ndoa yako? Unaanza kuwaambia wengine fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tumeitiwa kuhubiri, alafu Biblia inasema hata kwenye upande wa mahusiano mtu anayeruhusiwa kufundisha mahusiano ni mwanamke mzee. Yaani ukutana na bibi wa miaka 70 au 80 na amedumu kwenye ndoa yake, huyu ana experience ya kukufundisha. Lakini we binti wa miaka 30 ndio uko mwaka wa 3 kwenye ndoa, unataka ufundishe mahusiano, unadanganya watu. Umeelewa? Au wewe baba hujafikisha hata miaka 55 unataka ufundishe mahusiano, unadanganya. We hubiri injili tu. Watu wakija na matatizo ya ndoa, tafuta namna ya kuwashauri. Ushauri ukifanya kazi mshukuru Mungu, lakini usijitape mimi ndio mwalimu wa mahusiano, mwalimu wa ndoa. Ndoa hainaga mwalimu. Mwalimu wa ndoa ni Mungu bwana.
Okay, sawa. Na kuhusiana na huduma yake, Pastor, watu wanamkubali sana. Kuna namna ambavyo pia kama vile aliwafokea watu, alienda kwenye live Pastor Nick Shaboka. Wewe una ushauri gani kwake? Achana na kwamba ni ndugu yako, mdogo wako, wewe una ushauri gani kwake kwa vitu kama hivyo vikitokea?
Ile aliyoifanya ilikuwa sawa kabisa, kwa sababu angekaa kimya lile jambo lingemuathiri, kwa sababu alikuwa amenyamaza, alafu upande mwingine unazunguka chini kwa chini unaeneza taarifa ambazo sizo. Na ilifika hatua taarifa zikawa zinaenda kanisani sasa kwa waumini. Yaani waumini, kuna katimu, unajua hapa kanisani tunakuaga na timu ya uinjilisti wa kushuhudia watu waende Sokoni, wapi, kuwakaribisha watu kanisani. Sasa kuna katimu shetani wanakuwa nako kakuwatoa watu kanisani. Sasa mimi nilivyoona hivyo alivyoniambia, nimwambia simama jitetee, kwa sababu mimi nikijaribu kuongea wanasema navuruga ndoa yako. Simama jitetee. Kwa alisimama akaongea mara moja, na alivyoongea waliomuelewa wamemuelewa, ambao hawajamuelewa hawajamuelewa. Yeye anaendelea na kazi yake pale, kwa sababu cha msingi kikubwa kwenye maisha ni kazi ya Mungu. Mimi nimekuwa mhubiri kabla sijaoa. Kwa hiyo sintaruhusu mke wangu anitoe kwenye injili. Ni bora aondoke yeye, mimi nibaki na injili yangu. Hiyo ndio misimamo yangu mimi. Nimempokea Yesu nikiwa kijana dogo sana. Na Yesu amenifikisha mpaka hapa, nimepata familia. Aliyenifikisha hapa ni Yesu. Kwa siwezi nikaruhusu chochote kinitoe kwa Yesu, bora kiondoke chenyewe. Na ndio Yesu anasema kiungo kikikukosesha kata. Hakumaanisha mkono kama huu. Wewe na mke na mume wako si mwili mmoja. Mume ameng'ang'ana anataka kukutoa kwenye mstari wa Mungu, akatike yeye. Umenisoma? Sasa hilo la Niki, huduma inaendelea vizuri saa hizi, naangalia hata picha, sijafika pale kwake siku nyingi, anaendelea vizuri. Hata Pastor Rose anaendelea vizuri. Alafu wale ni familia yangu ujue, nawaombea tu Mungu, na mnawaombea tu kwa Mungu huu upepo uishe kabisa, waendelee na maisha yao mengine. Walikuwa wanaenda vizuri. Mungu awasaidie.
Sawa sawa kabisa. Na vipi bana, wewe ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kama vile una chokochoko sana kwenye ndoa yao, kwa sababu kabla ya Rose Shaboka hajawa maarufu, inasemekana ulishai kumkata sana makofi na akarudi kwao. Kawa kama kuna utengano fulani kati ya Niki Shaboka na Rose, lakini baadaye walikaa wakayajenga ikawa hivyo. Vipi?
Hizo ni story. Niki ni mtu mzima, Rose ni mtu mzima. How come mimi niingie kwenye nyumba yao afu nimpige Rose makofi? Sijawahi kumpiga Rose na sintakuja kumpiga, na mheshimu sana. Sio yeye tu, siwezi kupiga mke wala mume wa ndugu yangu. Dada yangu ameolewa, mume wake hawapatani, siwezi nikaingia kupiga yule mume. Umeona? Ndugu yangu wa kiume ameoa, siwezi nikaingia kupiga mke wake makofi. Sina mamlaka hiyo wala sina tabia hiyo. Ila nashangaa, sijui ni kwa nini waga nabebeshwa tu vitu ambavyo mimi mwenyewe hata sivielewi. Kwa mfano, mimi niko Mbagala, wenyewe wako Mbezi, kilomita zaidi ya 19 20. Hivi mtu anawezaje kutoka hapa kwenda kuvuruga ndoa ya mtu ambaye yuko wapi? Yuko Mbezi. Alafu mtu anakuja kuvuruga ndoa yako ukiwa umbali huo kilomita 19 na ikavurugika kweli, wewe utakuwa na akili timamu? Umeelewa? Yaani ni uongo ambao unapakaziwa ili kuchafuka.
Kwa nini wewe? Maana kuna kwenye familia mko wengi, lakini kwa nini wewe wanakusingizia?
Conflict of interest. Kati ya ndugu zangu wengi, mimi na uwezo mkubwa sana wa kusimama peke yangu, na hiyo ndio inapigwa. Umeelewa? Kwa mfano 2021 December, Mungu alinisaidia nikafanya kongamano na nikamuita waziri. Me as me na team niliyoitengeneza bila support ya ndugu hata mmoja. Of course Nicky alisupport financial kwa sehemu. Kuna mtu mmoja sitaki kumtaja, akiona vitu kama vinamuuma, yani anatamani mambo mazuri, mambo makubwa afanye yeye, alafu watu wote wanabao kwake, I say, yani umefanya, umekusanya watu nini. Sasa akuta na mimi nafurukuta, napita engo yangu, naona sasa huyu naye anaonekana na jina tunalotumia moja. Wewe huwezi ukajiuliza kwa nini mimi najiita Bashando wakati ni Shaboka. Nimeamua kutumia jina la Bashando. Umeelewa? Kuna wakati ilikuwa inaleta shida, nikasema isiwe tabu, mimi natumia jina la Bashando.
Kwa kifupi hapo kati ya wewe na Pastor Rose hamko sawa sasa, kwa kusema hivyo, kwa sababu jina ambalo unalitaja hapa ni jina la Shaboka, of course ni la kwenu, lakini kwa sababu Rose tunamfahamu kupitia jina la Rose Shaboka, ndio unachomaanisha, kwa sababu Niki tunaonaga yeye hana hizo.
Mimi na Rose ni watu wala tukikaa sawa tunanafikiana. Umeelewa?
Wewe na Rose.
Bora nipasue jipu kwa hivyo.
Na hicho ndicho ambacho nakubali.
Ni watu hata tukikaa hivi ni kunafikiana tu, kwa sababu akitoka hapo atanipiga kwa upande wake, umeelewa? Na mimi zikinirudia nitapiga kwa upande wangu, umeelewa? Ila sasa mimi nikipiga nadhani pigo langu aga linakuwa kubwa, wanakimbia wanalalamika, oh, yule mkorofi. Hakunaga chizi ambaye anaweza akasimama akakupiga bila sababu, umeelewa? Kwa mfano kuna kipindi nilienda Ngurumo ya Upako, Jodevi akanipa gari. Mimi nilikuwa sina hili wala lile, watu wake wa karibu wakaanza kuniletea taarifa, anasema ako kagari hakata dumu hakata nini, watu wa karibu, nikauchuna, umeelewa? Kwa kuna vimaneno hivi vya pembeni pembeni hivi ndio vinatuchonganisha mimi na yeye. Sasa mimi nakaa kivyangu tu, mimi ni mtu wa kujitenga. Tangu tunafahamiana mimi na wewe nilikuwa nakaa Chalinze, unafahamu, wenyewe wako Dar es Salaam. Nimekuja nimekaa Kibaha, wao wako Dar es Salaam. Sasa hizi niko Chamazi, wao wako huko Mbezi Beach. Sasa kwa nini mtu wa mbali awe mbaya, wa karibu awe wazuri? Umeelewa? Ni kwa sababu mimi nina nguvu kubwa ya kusimamia mambo yangu bila msaada fulani, umeelewa? Sasa nadhani hicho ndo kinaleta shida. Sasa hii issue ya vimaneno maneno hivi ya chini kwa chini. Leo mimi nisikie Helen unaniongelea vibaya, nitaumia. Na nikiumia usifikirie kama mimi nitakupenda, especially tukiwa hatuna ugomvi. Nisikie umemfuata mke wangu kwa mfano Vanessa, alafu mwambie kati ya wanaume wote Dar es Salaam umekuwa ndio umeamua uwe na Bashando. Hiyo kauli ni ya kunishusha, yani kama vile sasa Bashando. Sasa nimeshakutana na viscenario kama hivyo, umeelewa? Mimi nikaamuaga moyoni mwangu nikasema nikubali yaishi. Yaani pona yangu mimi ili nistajwe na nisichafuliwe, labda nifunge kanisa kama hivi, alafu niende chini yake nibebe mkoba, kitu ambacho hakiwezekani kwangu. Bora nife, umeelewa, kuliko kuwa chini ya wadogo zangu. Yeah.
Sasa wewe ni nabii, mwisho wa siku tunatangaza jina la Yesu ili twende mbinguni tuwe safi, na yeye pia kwa upande wake pia vivyo hivyo. Lakini kama wewe nabii na yeye Pastor Rose hamko sawa, mbingu ya nani mtaingia? Na hayo moja kati ya nyimbo ambazo waga unaimbaga sana, mbingu ni mbingu sijui nini nini hivyo, mtaingia mbingu ya nani kama nyinyi mna tofauti kati ya wewe na Pastor Rose Shaboka?
Mungu na shetani unajua na tofauti. Unajua hilo? Hadi wanaongea pale kwa Ayubu. Umemwona Ayubu mtumishi, wanapiga story lakini bifu bado lipo. Vitu vingine ni automatically. Simchukii, nampenda, ni mama wa watoto wetu, shemeji yangu nampenda sana, lakini lazima ajue kuna vitu anaviongea kinyume na mimi pembeni, vikinifikia vinaniumiza, na vikiniumiza sina kifua cha kukaa kimya, na mimi waga natupa makombola. Ile ni picha ya kuonyesha kwamba bwana, nataka suluhu. Umeelewa? Wewe una mambo yako huko, una vitu vyako, una makongamano yako. Namshukuru Mungu, nafurahia, lakini ni yako, mimi hayanihusu. Na mimi nikifanya yangu the way hivyo hivyo furahia, lakini hayakuhusu. Usianze kuponda. Wangapi wananiponda nje na achana nao, lakini adui akitokea ndani anakuwa ni mbaya. Umeelewa? Mpaka juzi nimepigiwa simu nikapewa taarifa zake anavyoniongelea sehemu. Nikasema jamani, mpuuzeni, wanayoyapitia sasa hivi ni makubwa kuliko hizi taarifa unazonipa. Sasa shida ya kuongea masengenyo, masengenyo si mazuri. Tukiamua kumtumikia Mungu tuwe wa kweli. Una shida na mtu mpigie simu mwambie.
Umeelewa? Sio unakaa na protocol wako unaanza kusema oh, bwana wale hakuna mtu wa maana kwao. Unajua wale wanategemea sisi tuwatunze. Mtu kama mimi naweza nikategemea binadamu mwenzangu anitunze? Mwanaume kama mimi? Sura hii sio sura ya kutunzwa. Umeelewa? Ila kwenye maisha kuna kusaidiana. Naweza nikakwama leo nikasema Helen, hem nisaidie hata shilingi 200,000 hapo. Ukiwa nayo unanipa, si ndugu? Sasa kumbe mwingine ukimwambia nisaidie hata 200,000, vitu vyangu haviko vizuri, tayari anakutunza maisha yako, unamtegemea yeye. Sasa vitu kama hivyo vinaumiza, umeelewa? Na umeuliza swali zuri, kwa nini wewe? Ni kwa sababu mi naongea, ila kuna wengine huku nyuma wanaumia, wanakaa kimya. Umeelewa?
Kwa kifupi, yeye ni kama mwiba sasa katika familia yenu.
Hatuwezi kusema ni kama mwiba.
Kwa sababu kama unasema wanaumia, wanakaa kimya, wewe unaongea mzee wa hii ha. Alafu inapoonekana wewe si kweli ushawahi kumchapa makofi.
Hapana.
Kweli?
Hapana, sina tabia ya kupiga wanawake. Mi tutaongea tu basi afu tutayamaliza.
Na ikitokea mtu anataka kuwaweka chini kwa pamoja, kuwasuluhisha, mkaweka tofauti zenu pembeni ili muweze kubaki na amani, kwa sababu nyinyi ni familia, kwa sababu ni mama wa watoto wenu, kama vile Pastor Nick alivyosema nisha nani mpaka hospitali hivyo yani.
Sasa wewe unachanganya.
Unaweza mkakaa chini mkaondoa tofauti kati ya kwako wewe na Pastor Rose, kwa sababu hapo No.
Wewe unachanganya. Nisikilize mimi. Sasa unataka ulazimishe vitu vyako na niviongelee. Hatuna uadui. Nimeshasema hivyo. Hatuna uadui kwamba eti ni mtafute Rose nitake kumharibia vitu vyake sijui au yeye sijui atake kuniua. Umeelewa? Na kama tungekuwa tuna uadui sasa hizi tungekuwa tumeshafikishana mahakamani, polisi na ni hatuna uadui. Lakini kuna ile kutokupatana kwa asili. Nadhani damu yangu na yake hazihivi. Hata tukisema tupatane tukae pamoja, mtacheka. Ukiondoka kuna maneno utayasikia. Umeelewa? Kwa kuwa mbali ni salama zaidi kuliko kuwa karibu.
Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, hapana shaka kuna kitu kikubwa tu utakuwa umejifunza kutoka kwake Nabii Bashando. Mimi naitwa Helen Chionda, endelea kufuatilia, kulike, kusubscribe, kushare, kucomment na vitu kama hivyo katika media yetu hii ya Swahili Gospel TV, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo.